Ni vile nimeiguza ndio ikaonekana, bora ingeonekana.
Mm.
Eh.
Ndio maana nimekuwa nikishuku mwanamke kwa nini anashinda kuna.
Ambia mpiga picha aonyeshe watu ndio hii.
Eh, kuja. Director kuja uonyeshe hiyo kitu.
Kwembe ukoo yako yote.
Uko.
Ukoo yako yote angekuwa na control.
Unaona bro?
Akisema nitumie pesa, unatuma, unachukua loan hata kama ni milioni 2 unatuma yote.
Mm. Mm.
Na uweze muuliza swali.
Mm.
Na si bure huyu mwanamke alikuwa akiniitisha pesa, mi natuma tu.
Mm.
Eh? Mi nilikuwa natuma tu.
Mm.
Daktari, sasa hii mambo ningejuaje? Unajua wewe ndio umenisaidia, hii mambo singejua. Hmm? Huyu mwanamke kitu alikuwa amebakisha ni kuniua. Hmm? Na ni pesa yangu.
Hata hiyo maji ungempea. Ulifanya vizuri hukumpea hiyo maji.
Mm.
Mm. Pia ilikuwa mtego.
Mm.
Usiingilie, usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi bro.
Bro, bro, babe, peana simu, peana simu.
Sikupe simu yangu.
Kuja, unafanya nini kwangu? Eh?
Hello, hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kinywa tunafanya guys man. So guys, unajua tumebaki nyuma na daktari na pia daktari amesema kuna vitu zenye zimewekwa kwa hii compound ya Lucky na zenye haziko poa. So tunataka at least daktari afanye survey kidogo kwa hii compound aone kama kuna kitu imeweka, aone venye anakinga Lucky. Si ndio daktari?
Ndio.
Mm.
Ya kuna vitu ambazo alikuwa amewekewa. Alikuwa amepewa kuchia atege hii nyumba.
Mm.
Ndio in case moja bounce, hata Lucky akirudi kwa nyumba, yani kitu imuingie tu achukie na aende kabisa, hata aende asiwahi angalia nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama niko hapa hiyo mitego yote nishaziona.
Mm. Mm. Mm.
So sikuwa na wasiwasi.
Mm.
Na
Ndio maana ni suspect huyu mwanamke vile ana behave na hii kiburi.
Hata hiyo maji anaomba sijui nini.
hiyo ungempea, hiyo ilikuwa na sababu.
Eh, huyu mwanamke kwa anataka kuniweka mtego.
Mm.
Sasa tukianza kazi sitaki ku waste time.
Eh,
Mm.
Mi nataka nimalize zangu,
eh,
Uende.
mi niende, niko na kazi mingi.
Mm. Mm.
Mtego ya kwanza, je, ukitaka kutega mtu mwenye nyumba, ukitaka kutega mama kwa nyumba, unatega jikoni.
Mm. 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 Mm.
Na ukitaka kutega mzee mwenye nyumba, unatega kwa kiti ambaye anapenda kukaa.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu alikuwa anatega bwana mwenye nyumba,
eh.
mtoto yangu unapenda kukaa kwa kiti gani? Ukiwa kwa nyumba. Kwa hii nyumba unapenda kiti gani?
Unajua mi okay, mara mingi huwa napenda kusoma.
Mm.
So I'm very sure pale kwa dining table hapo mahali nasomea, hicho ndicho kiti natumia sana kwa hii
Mm.
Hiyo ndio kitu unapenda kwa hii nyumba.
nyumba. Hicho ndicho napenda kutumia kwa hii nyumba.
Sawa, tunaweza enda hapo.
Eh, ni sawa tunaenda.
So tuanzie hapo. Kiti gani bro? Unajua wewe ndio unatupeleka huko venye daktari anasema. Eh. Kitu napenda kukaa ni gani?
Kiti ni
Okay.
So hii ndio kiti hiyo.
huku ndio napenda kukaa sana.
Sasa kama hii ndio kitu unapenda,
Mm.
lazima mtego, kama ni kukutega anatega kiti. Sasa hiyo kiti iko lazima iko na kitu. Sawa sawa, sasa wacha nikague pole pole tu. Wacha nikuje nikague. Unakalianga.
Hii ndio kiti nakalianga.
Hii ndio unapenda kukaa ukisoma.
Eh, hii ndio napenda kukaa nikisoma.
Mm.
Hii ilikuwa umefungwa macho hii. Hata ungetafuta miaka 20 ya ungaiona.
Mm.
Eh,
Umeona kitu? Umeona?
kuna kitu naona hapa. Hata siwezi guza daktari. Siwezi guza hiyo kitu.
Mtoto yangu umeona?
Na hii muda yote nimekuwa nikikaa hapa hata sikuwa naona.
Nimeona hiyo kitu.
Hii hata unajua ni vile nimeiguza ndio ikaonekana, bora ingeonekana.
Mm.
Ndio maana nimekuwa nikishuku mwanamke kwa nini anashinda kuna.
Ambia mpiga picha aonyeshe watu ndio hii.
Eh, kuja. Director kuja uonyeshe hiyo kitu. Eh, daktari kuja mbele basi aonyeshe hiyo kitu.
Acha nikae tu hapo.
Oh, ukae tu hapo. Ah, hapo. Cheki.
Hiyo ingaionekana hiyo.
Hmm?
Hiyo ingaionekana.
Mimi sijawahi kuwa interested, hata sijawahi angalia angalia, hata sikuwahi fikiria kama kutafikia huku. Kumbe huyu mwanamke ni mchawi.
Sasa hii ungeguza hii. Hii sasa inafaa niende nichome hii.
Hiyo inafaa uende uchome hiyo.
Ama unataka kuguza?
Hapa, hapa.
Sawa, nimewaambia nataka nifanye kazi haraka. Kuna mahali ninafaa nikimbie. Twende.
Huyu mwanamke si bure nimekuwa nikimshuku. Vile amekuwa akinitishia akiniambia hakuna mahali kuna kitu nitamfanyia, hakuna mahali nitampeleka. Nimekuwa nikishuku mwanamke anaweza niroga.
Unajua hii pia ni funzo. Hii pia ni funzo. Kama una mwanamke ambaye unashuku anaweza kutaka kukutembelea, unajua mahali pa kutegwa. Kama ni bibi, kama ni nyumbani ushago, unaangalia kwa meko. Asubuhi unaenda unaangalia kwa meko kwa ukipata kitu ambaye si ya kawaida, hiyo ni mtego, hiyo ni dawa.
Mm. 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 Mm.
Na kama ni mwanaume ni kiti ambayo unapenda.
Oh.
Tuende, tuende, tuende.
Sasa hii alikuwa amewekewa daktari ndio nini sikue?
Hii sasa alikuwa akikalia hapo masiku fulani zikiisha, atatoka na atarudi kwa hii boma.
Mm. Mm.
Unasikianga mtu alipotea kwa boma.
Mm.
Sasa hiyo ndio ilifaa, hiyo ndio ilikuwa mtego.
Oh, hiyo ndio ilikuwa kazi yake sasa ya hiyo mtego. Na amewekewa kwa kiti place yenye angeona. Bro, hujaiona hiyo kitu hapo kabisa?
Hiyo muda yote mimi sijaona hicho kitu.
Mm?
Hata sijawahi angalia. Sijawahi kuwa interested kuangalia hata.
Mm. So
Najua mi ni mtu nakuwa busy tu.
hata hatujaiangalia hii compound yako mchana, ile siku tulikuwa hapa usiku. Mm. Naona bro umeweka hadi tangi ya maji huko.
Hata nimeshangaa sana daktari.
Unajua ni darubini inanipeleka, sio mimi.
Mm. Eh.
Darubini tu.
Sasa
Inanipeleka darubini.
Mm. Mm.
daktari, asante.
Mm.
Mimi hii mambo singejua. Mi mambo
Bro, but you have a nice compound. No. Iko vizuri sana. Mpaka utapanda maua.
nitaendelea kuitengeneza kabisa.
Mm. So daktari unajua yeye ndio anatuelekeza.
Darubini inamulika kabisa.
Mm. Mm.
Nimeiona.
Mm? Umeona mahali iko?
Inanionyesha, twende, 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 twende.
Tuende hivi. Eh. Hapa. Director kuja. Director kuja uonyeshe hii nini hapa mbele. Director anaendelea kutoa. Hiyo ni kitu kingine imewekwa hapa.
Unaona hii ya kwanza
Hiyo ni ingine.
Mm?
ndio ingine tena.
Na zimefungwa.
Unajua mimi nashika tu.
Kwani daktari, hiyo ni nini wameweka ndani?
Naona kuna nywele yako hapa ndani. Kuna nywele hapa.
Mm.
Kwani mama alikuwa anataka kuniua?
Hii sasa unajua nywele inabebanga kila, ai, inaitwa jeans. Nywele.
Mm.
Hii ilikuwa imebeba ukoo yako yote.
Uko.
Ukoo yako yote angekuwa na control.
Unaona bro?
Akisema nitumie pesa, unatuma, unachukua loan hata kama ni milioni 2 unatuma yote.
Mm. Mm.
Na uweze muuliza swali.
Mm.
Na si bure huyu mwanamke alikuwa akiniitisha pesa, mi natuma tu.
Mm.
Mi nilikuwa natuma tu.
Mm.
Uko na bahati.
Mm?
Daktari.
Ungeangamia.
Bila wewe mimi singejua hii maneno.
Mm.
Ungeangamia. So darubini inanionyesha kuna moja bado.
Na hizi vitu zote the same color nini?
Sijui iko wapi.
Kwa unafunga na hii.
Unaona hii ni kifo hii.
Eh?
Umeona ni danger.
Huyu mwanamke si mzuri. Ndiye ameharibu hata msichana wake. Mm.
Daktari, asante. Ile kazi umenifanyia, sijui nitakushukuru aje, lakini nitakuriward.
Unajua nafuata darubini.
Mm.
Sitembei tu.
Mm.
Kuna ingine?
Kuna moja.
Moja ndio imebaki. Mm. Bro, umeona sasa mambo ingekuwa mbaya zaidi. Mm.
Nilioa familia mbaya, laiti ningalijua, lakini nashukuru sana ni connect na daktari mzuri ambaye amenisaidia.
Mm. Mm.
Ningeumia, ningeumia sana.
Mm. Mm.
Daktari, wacha tupange.
Hii ndio mpaka yako.
Eh.
Okay. Sasa mtu akitaka kukutega anatega kwa mpaka.
Anataka kwa mpaka. Director, kuja uone venye daktari anaenda. Ndio pia mafans waone mambo iko mzuri zaidi hapa. Daktari amesema kwa mpaka.
Anajaribu kuipoteza.
Ndio. Eh. Umeona bro, wengine imewekwa hapo.
Daktari, sasa hii mambo ningejuaje? Unajua wewe ndio umenisaidia, hii mambo singejua. Huyu mwanamke kitu alikuwa amebakisha ni kuniua. Na ni pesa yangu.
Hata hiyo maji ungempea. Ulifanya vizuri hukumpea hiyo maji. Pia ilikuwa mtego.
So
Kama uko hai saa hii enda ukule choko tena.
Kama uko hai.
Umejaribu. Umeona muda nimekuwa na wewe imekusaidia sana kwa sababu Hata ungejua shamba iko hapa na unijui, hata ungekanyaga hapo hivyo ungeparalyze miguu.
Asante.
Hii ilikuwa inakumaliza pole pole.
So mwanamke alikuwa anataka kunitumia, nikiwatumia pesa wao wanajifurahisha.
Siku ambayo tulikuja ni kuwaonyesha, kukuonyesha hapa ndio siku ambayo alianza kufanya hivi vitu.
Oh.
Ndio siku ambayo alianza kufanya hivi vitu, jua alikuwa anajaribu pia kujitengeneza.
So hii mitego ndio imekuwa ikimpatia kiburi, amekuwa akiwa na anaamini kwamba hakuna kitu nitafanya.
Hakuna kitu utafanya. Utafanya.
Hey, daktari, asante. Asante sana.
So bro, now you can live freely na ukijua hakuna kitu mbaya. So daktari, utaichukua ama utafanya aje?
Hii ndio chakula yangu.
So zote zimekuwa tatu.
Zilikuwa tatu.
Director, kuja uzione. Je, side hivi. Uzione. Hapo tu hivyo. Tatu.
Usiguze.
Nisiguze. One, two, three. Oh. Haya, poa.
Hii ni maisha yangu imebeba kwa hii mitego.
Kuna nywele hapa, kuna udongo na kuna ile ilifaa uende kabisa.
Hiyo ilikuwa kwa nyumba.
Hiyo ungeenda kabisa kabisa, ungechukia hii boma.
Na hapo ndio nilikuwa napenda kukaa.
Mtu angekwambia enda kwa shamba yako, ungemwambia huko si kwangu.
Daktari, nimeshukuru.
Unaona daktari alijua tu kuna kitu mbaya imehappen hapa hivi.
Sasa wewe baki na yeye, uko free sahi. Wacha mimi niende nishughulikie hii. Kuna mahali lazima unajua huwezi choma na moto ya kawaida, unaweza choma ikurudie. Wacha mimi niende mtoto yangu.
Asante.
Nyinyi mnaweza kama kuna chai mnaweza pika, sasa mko free.
Nimeshukuru sana.
Tuende tu hivyo basi.
Usikuwe na wasiwasi.
Nimeshukuru sana daktari. Asante sana.
Oh.
Ile kazi umenifanyia ni kazi kubwa ambaye mi mwenyewe singeweza. Lakini nimeshukuru Msafiree pia kuniconnect na daktari. Ile kazi amefanya ni kazi safi na ambayo ni ya muhimu sana.
So hiyo mambo ingine yenye imebaki daktari atakupea mwelekeo. So umesema kwa hiyo cosmetics sijui bado hujaona mtoto wako. Ndio.
Mtoto bado sijajua ako wapi. Isipokuwa cosmetic nilikuwa nafikiria hata niwaachie kwa maana cha msingi nimepata shamba. Lakini sasa mtoto lazima wanipatie mtoto. Alafu pia huyo Whitney lazima mama amlete ama akikataa daktari pia anisaidie huyo Whitney akuje ndio niangalie majina ya mashamba.
Oh.
Hiyo ni muhimu sana kwangu.
Lakini saa hizi daktari amekuambia usikuwe na shaka, ametengeneza kile kitu iko sawa.
Kung'oa nimeng'oa, lakini sasa pia mi kuna ndaenda kwa konoko, lakini sitaki mtu wako wa kamera. Naenda kutengeneza ndio
Haina shida daktari.
Naenda kutengeneza kuweka protection.
Haina shida. Haina shida. Saizi nifanyie kazi yangu.
Hata jirani hatawahi kukusumbua kwa mpaka.
That's great.
Alafu pia hii itabaki nenda acha nitengeneza, alafu nyie mnaweza ongea, acha mi
That's great. Wewe nifanyie kazi, uniwekee security yangu vizuri.
Lakini hii ndio ilikuwa ya maana. Wacha niweke nifanye zangu, usinimulike.
Asante. Asante.
Oh, sawa sawa. So director usimulike daktari na amesema hivyo.
Asante daktari.
So bro, I hope now at least yuko place yuko poa kidogo saizi, si ndio?
Msafiree, ile mawazo nilikuwa nayo sasa nakwambia I'm relieved. Sasa roho imeanza kutulia na naweza fikiria jambo lingine tofauti. Imenisaidia sana na nimeshukuru sana. Daktari amefanya kazi mzuri. Hiyo mwanamke na mtoto wake huyu Whitney walikuwa wamenipea stress. Bro, nimespend pesa kwa hii familia.
Naelewa bro.
Nimespend pesa kwa hii familia. Niliwachukua kama wa familia yangu. Yeah. But sasa kwa yale yote walifanya, wacha wapate adabu. Yeah.
Yeah, so mimi kenye naweza kuambia ni uchunge sana, na pia ukipata mtu mwingine pia mtakaa naye uchunge pia, you just be very very careful.
Kwa saizi sina haraka. Saizi sasa ni kutulia. Nikimaliza leave yangu nirudi kazi.
Sawa. So umesema tutashughulika mtoto nini uone mtoto wako, si ndio?
Yeah.
So hiyo cosmetic umesema utafikiria nini uone venye utafanya.
Cosmetic nitafikiria nione vile nitafanya.
Haya basi.
Yeah.
Yeah, so guys, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video, alafu tutaona mambo itakuwa namna gani. So in case of anything tena juu ya hiyo mtoi nini tutawa update kila kitu. Yeah.